Upande wa Simba, Kibu Dennis Prosper, Kibu D, Kibu Denga ameanza mazoezi mepesi mepesi. Huenda akawa sehemu ya mchezo kati ya Namungo na Simba tarehe 19, lakini kama vile mnyama na mtamani sana Kibu D akauwashe pale kwenye Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC. Kibu aliumia, kabla hajaumia alikuwa na ofa kitu gani? Baada ya kuumia alikuwa anacheza nafasi yake, hali ilikuwaje? Simba wangu.
Nafikiri kubwa kwa upande wa Kibu alikuwa na anaofa vitu vingi katika timu katika kutekeleza mpango wa mwalimu wa kimbinu zaidi, na amekuwa anaofa vitu viwili. Cha kwanza alikuwa bora pindi timu inapokuwa na mpira kwenda kusapoti mashambulizi, kuchangia ama kufanya setup ya magoli ambayo Simba amekuwa anayafunga. Aidha anaweza akatoa pre assist akaweza kusababisha magoli madhambi nje ya box kutokea zile foul ambazo anapiga Jean Charles Ahoua na kusababisha hayo magoli na kuharibu muundo wa uzuiaji wa timu pinzani. Safu ya ulinzi amekuwa na faida hiyo, maana yake amekuwa na uwezo wa kukusanya kijiji akaondoka nacho, akalazimisha sehemu ambapo pagumu kupitika, akajikuta na kabwa na mtu zaidi ya mmoja. Maanake unapokabwa na mtu zaidi ya mmoja, maanake unatoa nafasi kwa wale wengine kuwa huru. Maanake timu kama timu ama mechi na wachezaji 11 na 11 wote 22 ndio na wawili I mean. Kwa hiyo kila mmoja na mtu wake. Kwa hiyo unavokabwa na watu wawili au watatu, ama unafanya dribbling, unaweza kwenda kuwadaa mabeki wawili watatu, maanake unatoa mianya kwa wengine. Hiyo ni faida ambayo anatekeleza mpango wa kimbinu kwa upande wa timu. Ndio maana amekuwa anafanya vizuri katika ligi ya mabingwa mpaka sasa, I mean kombe la shirikisho ambao Simba anashiriki, na mpaka sasa hivi ndio kinara wa kufunga kwa upande wa klabu ya Simba katika michuano ya shirikisho. Hivyo katika ligi ndio goli hana, lakini amekuwa anatekeleza baadhi ya mpango wa kimbinu. Lakini pili, timu inapokuwa ina mpira amekuwa na faida hiyo ya kuweza kuifanya timu kuwa katika eneo zima la ziba mianya. Maana yake amekuwa na faida kuja kurudi katika eneo la chini zaidi, kuja kusaidia upande wake ambao anahudumu aidha kama namba 7 ama 11. Lakini toka Fadlu ameichukua timu, ni kama kuna kitu ambacho anafaidika nacho kwa upande wa Kibu katika eneo la juu pale. Ni kama kuna muda anampunguzia majukumu Ateba, anakuwa kama anamweka eneo la juu zaidi kama namba 9 na kumfanya Ateba amekuwa anashuka zaidi chini kwenda kutafuta mpira, na amekuwa anaongeza idadi ya namba katika eneo la juu pale, kitu ambacho amekuwa na faida nacho kuweza kuwin mipira ya juu na ni kitu ambacho kilikuwa kinampa faida hata Ateba. Amekuwa sababu wote wamwangalie Ateba peke yake. Kwa hiyo kuna muda kama ukitumia mfumo wa 4-2-3-1, maana yake ni kama unaenda kujikabidhisha kwa mabeki kama mshambuliaji wa mwisho, lakini mnapokuwa wawili pale, maana yake unapoongezeka pale inamfanya Ateba kuwa na uhuru kidogo na kuwa mabeki wote kuwa wanamwangalia Kibu Dennis. Kwa hiyo imemsaidia Ateba kwa namna moja au nyingine. Mpaka sasa hivi Ateba ana magoli 8 ya kufunga na pasi 3 za magoli, maana yake amechangia magoli hayo 11 mpaka sasa.
Ndio.
Maana yake imemsaidia hiyo, pengine asingefunga magoli yote kumpunguzia majukumu. Na faida nyingine kwa upande wa Kibu nafikiri ni jinsi ambavyo amekuwa na ubora mkubwa kuweza kukaba. Maana yake ukiangalia kwa mfano 7 anaweza kapangwa Kibu Dennis, 2 Shomari Kapombe. Kwa hiyo Shomari maana yake ule upande hata kama amekuwa anafanya safari za kwenda na kurudi, imekuwa na faida kwa upande wake katika eneo zima la kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kusaidia katika majukumu kama hayo. Kwa hiyo nafikiri amekuwa bora kwenye mpango wa kimbinu wa mwalimu, ndio maana amekuwa anampanga katika mechi nyingi, zile mechi muhimu na mechi ambazo na ameenda kuchukua nafasi. Maana yake wakati Simba inaanza mwanzoni mwa msimu tunakumbuka wengi Kibu alichelewa kujiunga na timu na hata kwenye maandalizi ya msimu hakuwepo, hakwenda kule Misri nafikiri, hakusafiri na timu lakini kiujumla ukiangalia kwa upande wa timu alikuwa anaanza na Mawinga Barua, lakini na huku Joshua Mutale. Lakini baadaye kaenda Kibu akachukua nafasi, akaonyesha uwezo, akaenda kuchukua nafasi yake, na mpaka sasa hivi nazungumzia upande mmoja Kibu, upande mwingine Elie Mpanzu. Kwa nafikiri kwa upande wa mwalimu imekuwa inampa machaguo na faida kubwa katika eneo la timu, na amekuwa ndo kama silaha kubwa kwa upande wa timu katika kuweza kuiamua mechi, baadhi ya mechi, na amekuwa bora katika maeneo kama hayo ambayo timu inapokuwa na mpira na pili timu inapokuwa mpira haina, amekuwa anasaidia timu katika majukumu ama nyakati hizo mbili.
Kalama. Alipoondoka Kibu, hicho kitu alichokionyesha alichokizungumza Simba Oranga kilipungua.
Na Simba walistruggle katika eneo lolote ambalo Kibu alikuwa anacheza?
Hakukuwa na ile hali ya ugumu wa moja kwa moja, ila kulikuwa na utofauti wa tabia za kiuchezaji kwa wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi. Kwa mfano, moja ya kitu ambacho nilikiona kilikuwa kinatokeza mara kwa mara ni kuhama upande. Mradhi, baada ya muda mrefu sana hatimaye imetoka. Ilikuwa ni kuona Elie Mpanzu aidha atoke kushoto kwenda kulia, alafu atoke kulia kwenda kushoto. Yaani ilikuwa ni swala la muda kumuona akifanya hizo movement, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kama wanafanya mashambulizi basi mafuriko yaelekea upande fulani mpaka pale ambapo utaona huyu mtu amethibitisha kwamba amechoka, au akiwa anashindwa kupita na hama upande mmoja kwenda upande mwingine.
Ndio.
Lakini kitendo cha kuwepo pia kwa Mpanzu kuhama kwenye hayo mazingira ilikuwa inamfanya muda mwingi kusogea eneo la katikati, eneo ambalo likawa linatengeneza mazingira rafiki ama rahisi zaidi kwa Ahoua, lakini pia inatengeneza mazingira rafiki zaidi kwa Chasambi pia kuingia eneo la box la timu pinzani kushambulia nafasi, akiwemo pia siku za hivi karibuni eneo la kushambulia la Simba limesimama na mshambuliaji mmoja ambaye Ateba.
Ateba.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya badiliko la kwanza ama kitu cha kwanza ambacho kinaonekana. Lakini jambo lingine ni namna gani ambavyo umakini uliongezeka haswa pale ambapo timu inapoteza mpira na mtindo wa kiuchezaji ama mtindo, mtiririko ama mpangilio wa kiulinzi kwa safu ya ulinzi ya Simba. Kibu miongoni mwa faida nyingine ambayo alikuwa anatoa ni kurudi kuja kuongezeka pale ambapo timu inapoteza mpira, aidha asogee arudi katikati ama arudi pembeni, haswa upande wa kulia, upande ambao amekuwa akicheza Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Lakini miongoni pia mwa silaha ambazo mwalimu Fadlu amekuwa akizitumia kwamba muda mwingi pale ambapo timu inakwenda kushambulia, basi ule mpangilio safu ya kiulinzi unabadilika kutoka kuwa na walinzi wawili baada ya Mohamed Hussein pia kupanda upande wa kushoto, anakuwa anabaki chini kidogo ili kutengeneza shape fulani hivi ambayo inahusisha watu watatu ambao Shema Malone Fondo atasogea upande wa Mohamed Amin upande wa Shomari Kapombe, alafu Razak Hamza atasogea kidogo karibu na eneo la Mohamed Hussein, au Mohamed Hussein atatokea juu kidogo, au kwa hawezi kusimama sehemu ya kugawa mstari wa katikati wa uwanja. Maana yake ni kwamba ikishindikana ama pale ambapo inakuwa wanakuwa overloaded ama wanakuwa wamezidiwa upande wao wa kulia, ni rahisi kwa Shema Malone Fondo kusogea upande sema ya Shomari Kapombe ambapo alitakiwa kuwepo, lakini pia Abdulrazak Hamza kusogea na Hussein pia kurudi kwa wakati katika eneo lake la kujilinda, kwa sababu ambaye alikuwa anacheza juu yake hakuwa na asilimia nyingi za kuweza kukaba zaidi kama ambavyo alikuwa na kama kurudi kwa haraka kama ambavyo alikuwa anafanya Kibu Denis. Hiyo ni vitu ambavyo yes, Chasambi katika hilo eneo.
Maanake Chasambi
Lakini sio tu hivyo, Mwalimu Fadlu akajithibitishia kwamba ama akaendelea kuthibitisha kwamba ili Simba aendelee kudominate eneo la mchezo, kuutawala mchezo, lakini pia awe anafanya vitu vingi kwa usahihi, ni lazima eneo la katikati kuwe na watu ambao wana matumizi sahihi ya nguvu, matumizi sahihi ya nafasi, matumizi sahihi ya mpira, kwa maana una mpira sawa, uko wapi, unaupeleka wapi na unafika, lakini kwa wakati gani.
Ndio.
Kuna mechi ambazo Simba amecheza, mwalimu alikuwa na uwezo wa kubadilisha pengine ama tumeona akifanya sababu mara nyingi katika eneo la katikati ya kiwanja, lakini anafanya kwa wakati gani na kwa dakika zipi na akiwa amepata kitu gani. Hilo pia ni miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivizingatia. Mfano mechi ambayo wacheza dhidi ya nani?
kwenye ligi ama
Yes, kwenye ligi kuu. Hapo kuna mechi za ligi kuu. Kumbukumbu kidogo zimepotea.
mkoani ama
Nadhani yes, dhidi ya Prison mechi yao ya mwisho kabla ya taarifa ya majiji kutoka. Sio mechi yao ya mwisho.
mechi ya mwisho ya KMC Complex.
Simba alivyotoka kucheza mechi na Fountain Gate, akarudi na mechi na Prison.
Prisons KMC Complex.
Alichokuwa anakifanya na mwalimu ambacho alikifanya ni kwamba Ngoma na Kagoma, wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwa mpango kazi ama kwa mpango maalum ambao uliwanyima uhuru Prisons, ukawafanya Prisons kufanya makosa mengi, ikawafanya Simba kuwa huru Kuchezea mpira muda wote katika nusu ya timu pinzani mpaka pale ambapo walifanya mabadiliko katika hilo eneo ndio timu ikapwaya, na baadaye tukaona timu ina, I mean, Prison wanaanza kupata ile relief au ile hali ya wafadhali kwamba sasa tunaweza kupita, tunaweza mazingira mengine ikiwemo kupita ama kusogea katika eneo la pembeni, lakini pia aidha kwenda kushoto ama kwenda kulia.
Kagoma. Prisons.
Kwa hiyo ukiniuliza kitu gani kilibadilika baada ya Kibu Denis kwenda nje kuuguza majeraha yake, ni majukumu ya wachezaji kwenye nafasi ambazo wanacheza, ikiwemo jukumu kubwa ambalo alilipata ama alikuwa nalo ama ambalo liko nalo Mpanzu siku za hivi karibuni, kwamba amehakikisha kwamba anavunja mawasiliano ama kukokota mpira, kuvuruga kumpira mchezaji mmoja, wawili mpaka watatu kuelekea katika lango la timu pinzani, lakini ile hali ya Chasambi kutoka pembeni kuingia katikati, lakini pia ule uhuru ambao alikuwa anaupata, lakini namna ambavyo walikuwa wanajipanga kiwanjani haswa kwenye kugawana majukumu pale ambapo timu inakwenda kushambulia, hususan upande wa kulia.
Ndio.
Yani upande wa shambulia umetumika kama sehemu ya silaha muda mwingi sana, lakini hiyo ni kwa sababu kama hakuna mtu mwingine kufanya hiyo kazi, kwa maana mkipoteza mpira narudi, kwa hiyo nishambulia mpaka mpinzani wako aone kama yeye hawezi kupita katika huo upande, huku akitengeneza mpangilio mwingine kwamba tutapita kwenda kujilinda katika mazingira ambayo hayatomhusisha Shomari Kapombe moja kwa moja katika hilo eneo.
Haya, sasa wakati huo Mohamed Salah na Liverpool yake wanaenda mapumziko akiwa anaongoza mabao 2 dhidi ya Wolves. Salah ameweka tena kamba. Muandalie tu.